Haleluya. Tunatambua kwamba mwanamke lazima awe na maono. Kati yetu hapa kuna mtu anatambua hilo? Huwezi kuwa mwanamke bora kama huna maono. Huwezi kuwa mwanamke imara kama huwezi kuyatumia maono yako ipasavyo. Maono ndo msingi wa kukufanya wewe uweze kwenda mahali ambapo unahitaji kwenda. Kuna maono ya kifamilia. Naanzia hapo moja, maono ya kifamilia. Maono ya kifamilia ni yapi? Wewe ni mama, wewe ni baba. Huwezi ukawa unaishi ndani ya familia una maono. Tumeona igizo hapa limetufundisha. Hayo yote ni maono. Mtoto wako unapomlea bila kumpa picha yake ya mbele, huoni kama hapo ni tatizo? Mzazi kama una maono, mtoto wako hawezi kuwa na maono. Mtoto wako hawezi kwenda mbele kwa sababu wewe mzazi mwenyewe huna maono ya kumpeleka mtoto wako mbele. Wakati inajengwa hii huduma, hatukuamka asubuhi ukasema tutaisimamisha huduma. Hapana, ni Mungu aliyeweka maono ndani yetu. Yale maono tukayatamia, ndipo huduma ikaja ikasimama ya The Living Glory Church. Leo tuko hapa kwa sababu ya maono ambayo yaliatamiwa. Sasa kama mwanamke, kama mama, unashindwa vipi kuatamia maono yako? Ni kitu gani ambacho kinakutoa ushinde kuatamia maono yako? Usiruhusu kitu kikakutoa ukashindwa kuatamia maono yako. Simama kwenye nafasi yako kama mwanamke, simama kwenye nafasi yako kama mama, simama kwenye nafasi yako kama binti, kuatamia maono yako. Usiache maono yakapotea. Leo tunaambiwa kuna vijana mashoga, kuna vijana nini. Tusiwalaumu, tusiwahukumu. Chanzo cha matatizo ya wale vijana ni sisi kuto kuatamia maono yao na kuweza kuyafanya yaende mbele na kuweza kuyafanya wao wasifanye vile vitu. Lakini leo tunawalaumu, yule ni shoga, yule ni msagaji. Chanzo cha usagaji ni nini? Mbegu gani ilipandwa kwake mpaka leo akawa msagaji? Mbegu gani ilipandwa kwake mpaka yeye akawa shoga? Chanzo ni mama. Mama ni mwalimu wa kwanza wa familia. Mama ni mwalimu wa kwanza wa familia. Hata tunapolalamika, oh, baba mlevi, baba hivi, wewe mama ndo mwalimu. Kama una uwezo wa kumtengeneza mtoto, mtengeneze na baba. Maono unayotumia kuwalea watoto wako, maono unayotumia kwenye familia yako, yatumie vizuri, kwa sababu ni neema ambayo umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Maono pia yana uwezo wa kuinua uchumi. Uchumi pia unainuka kwa maono ulionayo. Mimi nawaza kununua gari, mimi nawaza kufungua duka. Sio unawaza, yale ni maono. Tofautisha mawazo na maono ambayo yanaishi ndani ya moyo. Maono huwa yanaishi ndani ya moyo wa mtu, ambayo kila siku akiamka yanamsumbua ili aweze kufanya kile kitu ambacho kinamsumbua kila siku ndani yake. Maono hayakai nje, maono yanakaa ndani ya moyo. Hayo unayoona nje sio maono. Hayo ya nje ni mawazo, lakini maono yanaishi ndani ya moyo wa mtu. Yanapotoka nje yanahitaji utekelezaji wako, kwamba maono yameishi kwa miaka 3 4 ndani yako. Linapotoka nje ina maana linahitaji utekelezaji, kwa sababu huwezi ukasema unataka ufungue kampuni kwa siku moja. Ni process, ni mchakato. Kwa yale maono yana mchakato. Katika huo mchakato kuna Mungu. Katika huo mchakato kuna maombi. Unaomba, unafunga kuyapush maono yako yaende mbele. Unaomba, unafunga maono yako yaweze kufanya kazi sehemu ambayo unaitarajia. Hilo lote ni jukumu la mwanamke.
Leo tunasema baba hana kazi, mwanamke una relax. Sio kwamba unatakiwa ukatafute kazi. Je, wakati mume wako anafukuzwa kazi ama kabla hajafukuzwa kazi, ulikuwa unafanya kitu gani kwa Mungu kuhusu mumeo? Unawajibikaje mbele za Mungu kuhusu mume wako? Unawajibikaje mbele za Mungu kuhusu familia yako? Kwa sababu tumeambiwa mwanamke ni msaidizi, na mwanamke tumeambiwa ni mbeba maono ya familia. Wewe maono yako unayabebaje? Jukumu la kumwombea mume ili kazi idumu ni la mama na watoto. Kuna wakati watoto wenu njooni hapa, baba yenu unaona kama mambo hayaendi vizuri, yale ya msingi washirikishi, ombeni pamoja, tumwombee Mungu baba aweze kutoka kwenye hii changamoto. Wewe mama uombi, watoto wako hawaombi, maono yanaendaje? Yaani hayo maono ni kama upepo unapita, yanaondoka, unabaki empty. Kwa nini? Hukuyapa umuhimu na kuyasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Maono yako kiungu yakoje? Pointi yangu ya tatu. Maono yako kiungu yakoje? Maono yako kiungu yana manufaa gani kwa wengine, ama ni ya kwako binafsi? Kwa sababu tunapozungumzia maono ya kiungu tunamzungumzia Mungu, tunazungumzia serikali ya mbinguni, tunauzungumzia ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, wewe ndani yako una maono gani katika moyo wako na ufalme wa Mungu? Una maono gani na habari za ufalme wa Mungu? Lazima tuwe na maono ya kiungu. Huwezi kutembea kwa maono yako ama kwa maarifa yako. Kumbuka hata hiyo akili ya kuweza kufikiria hayo maarifa, aliyetugea ni Mungu. Unapokuja kwenye hii dunia, ni Mungu ameidhinisha uwepo mahali hapa, ni Mungu ameidhinisha huyo azaliwe hapa. Kwa hiyo kwa nini wewe unapofikia katika hii dunia unamsahau Mungu na yale maono ambayo Mungu alikubebesha? Maana tunapozaliwa tunakuja na maono kabisa. Unapokuwa na yale maono nao yanakuwa, lakini sisi ndio maono yanapokuwa tunayatupa, tunabaki watupu. Ndipo shetani anaweza kutuingia na kutujaribu na kutugaragaza anavyotaka, kwa sababu tuliamua kutupa kile ambacho Mungu alitupea zawadi tangu tunazaliwa. Wengi tunaamini uokovu unaupata ukiwa mtu mzima. Ni mdogo kwa sababu unashindwa tu kuutambua uokovu, kwa kuwa huwezi kuongea neno lolote. Ni neema tu. Kwa hiyo unataka kusema yule mtoto aliyozaliwa jana ni mzinzi, ameua? Hapana, kazaliwa mtoto msafi, na maana kazaliwa ana maono yake masafi. Dunia ndio inakuja kuchafua yale maono ya yule mtoto kadri anavyokuwa, kwa sababu anapokuwa maono nayo yanakuwa. Kwa hiyo wewe mzazi, sitegemei unampeleka mtoto wako shule, huwezi utegemei zero. Akileta zero shule yake sio rahisi. Utapiga, unaweza ukaua. Hey, nimetoa milioni 3 ada unaleta zero. Kwa nini unaumia? Kwa sababu wewe ulitamani, nimepanda mbegu njema kwa mtoto wangu, nataka imee nivune mazao mema, nataka nivune mazao mema. Utegemei mazao, yaani ununue mbegu mbovu ukapande shambani uvune, hamna, haiwezekani. Kwa hiyo unatakiwa upande sehemu ambayo ina rutuba, upande sehemu ambayo itakuletea kitu ambacho kinastahili mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia ile Mithali 29:18. Tunaambiwa pasipo maono, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikaye sheria. Pasipo maono tunaambiwaje? Mtu anashindwa kufanyaje? Huacha kufanyaje? Kujizuia. Bali ni yule mtu anayeshika sheria. Sasa sisi tunashika sheria za wapi? Biblia tunasoma, kanisani tunakuja, Na tunapofika kwenye nyumba ya Mungu, tunachofundishwa ni sheria za Mungu. Ile Biblia ni sheria na kanuni za Mungu. Zile kanuni na sheria za Mungu ndizo ambazo zinaweza kutufanya tukasogea mbele. Zile ndizo ambazo zinalea maono yetu. Zile ndizo ambazo zinakuza maono. Zile ndizo zinakuza maono. Leo unaambiwa pokea gari, pokea nyumba. Wewe una kazi, una kazi, huna kazi. Una nini? Huna. Alafu unasema pokea nyumba. Itashuka idondoke hapa. Uipokee uondoke nayo? Hapana. Jibu, unatakiwa ufanye kazi ndipo uweze kula mema ya nchi. Unakulaje mema ya nchi mvivu? Unapataje maono mvivu? Ufungi. Mimi nina vidonda vya tumbo. Kanisani mbali, sina nauli. Maono hawezi kuendelea. Kazi ya Mungu inataka kujitoa. Kama huwezi kujitoa, hayo maono huwezi kuyaona hata mara moja. Huwezi kuyaona. Utabakia unalaumu wachungaji, utakuwa unawalaumu watu wa kila namna humu ndani. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ndo tatizo. Ila wewe ukilaumu watu hawa kwamba yani hawa mimi ndo watakuwa niombee vizuri, tatizo sio kuombewa vizuri. Tatizo wewe, haya maono yako umeyatunza vizuri, umeyatunza kwenye chombo gani? Hicho chombo kipo safi? Hicho chombo ni salama? Chombo ambacho nakizungumzia sio sufuria, sio ndoo. Na uzungumzia moyo wako. Na uzungumzia moyo. Moyo una makorokoro ya kila aina. Moyo una madeni. Moyo unamwaza sio nani. Moyo unamwaza sio nani. Unawaza sio vitu gani. Hayo maono utayatamia saa ngapi ndani ya moyo wako? Kati moyo wako ni mchafu. Kwa sababu moyo ndio chanzo cha kila kitu. Tunaambia tulinde sana moyo wetu kuliko tuvilindavyo vyote. Kwa nini? Kwa sababu moyo ukifa, hata maono nayo yanakufa. Na shetani haui akili, haui mwili, anaua moyo kwanza, ndipo akili itapokea kushinda kutenda lile jambo. Hayo maono yanakufa, shetani anapiga moyo, unakufa. Moyo ukishakufa anapiga akili, umeanguka. Kwa nini unakufa kirahisi? Uliinyima akili yako kufikiria maono ambayo umeyabeba. Sio rahisi. Leo tunasema baba yuko hapa, alitunza alichopewa, alikilea. Kwa hiyo sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe, ila huo ndio ukweli. Pasipo maono watu huangamia. Unaweza kuwa una pesa, unaweza kuwa una mume, unaweza kuwa una gari, maono huna, lazima uangamie. Pesa si chochote. Kuna mtu anakuambia nina hela mpaka nagaragara nazo, lakini amani ndani ya moyo wake hajawahi kuimiliki. Anamiliki pesa, amani amiliki. Sio kama haipendi amani, anaipenda. Tatizo njia ambayo aliyoichagua ndio haikumpa amani. Kuna wakati tunachagua njia ambazo sio salama. Wewe unaamini ni salama kwa sababu nataka nionekane, nataka nionekane mimi nina pesa, nataka nionekane mimi ni tajiri, nataka nionekane mimi ninavaa hivi. Ile njia kwako sio salama. Unaua maono yako pasipo kujijua, kwa sababu unausikiliza sana mwili wako. Kusikiliza mwili nayo ni njia moja mbaya sana inaua maono. Upaswi kuusikiliza mwili wako. Ndio maana tunafunga ili kuutiisha mwili ufanye kile ambacho Moyo na nafsi yako inataka. Lakini sijui kama tunajua hivyo. Ukiwa na maono huleta maarifa. Tunaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi tunaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna wakati tatizo linakushika, maarifa tu ya kulitatua lile una. Kwa nini hauna? Umejichanganya na mambo mengine. Ndio maana nikasema unapouharibu moyo, yaani mimi nitadili na moyo, unapouchafua moyo lazima ukose maarifa ya kufanya kitu chochote. Kwa sababu kama moyo umechafuka, Mungu anaenda kukaa sehemu gani? Mungu anaenda kukaa eneo gani? Moyo umechafuka. Mabinti, leo umelala na kijana huyu, kesho umeamka na yule. Unaochafua sio mwili, unaochafua ni moyo wako. Sasa leo umelala na huyu, kesho na yule. Hivi unategemea hayo maono yanaamka? Hayo maono yanaendaje sasa? Hayo maono labda yanakuwa na majina ya sehemu ambazo unalala, lakini neno la Mungu haliwezi kukaa. Unapoamua kumchagua Mungu na unabeba maono ya Mungu, unaibeba sura ya Mungu, huwezi kufanya hivyo vitu. Huwezi kutembea na wanaume ovyo ovyo. Mungu amesema ametuumba kwa mfano na sura yake. Hivi hilo neno ukilifikiria alikuumizi? Unapoenda baa au unapoenda gesti, hilo neno hebu jitahidi ulikumbuke, ili ukifika tu mlangoni ugeuze urudi. Ukilikumbuka, nimeumba kwa mfano na sura ya Mungu. Mbona tukwambia tumeumba kwa mfano na sura labda ya mnyama gani? Hapana, Mungu alisema kwa mfano na sura yake. Alimaanisha kwa sababu alituweka karibu na yeye. Na maana ya kutuweka karibu na yeye, tuweze kuatamia yale maono ambayo ameyaweka ndani yetu, tuweze kufika pale ambapo Mungu anahitaji tufike. Kwa sababu hakuna Mungu anahitaji mtu aangamie. Sisi ndio tunahitaji tuangamie, lakini Mungu hahitaji mwanadamu hata mmoja aangamie. Mungu anatupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu nyingine, mwanamke ana uwezo wa kumiliki ndani yake. Mwanamke ana uwezo wa kumiliki. Sio kama tunajua kama tunaweza kumiliki. Tuna uwezo wa kumiliki. Lakini sisi tunajiweka kama wapangaji, hatujiweki kama wenye nyumba. Unapokuwa na maono, Mungu anaweka umiliki ndani yako. Mungu haweki upangaji, anaweka umiliki. Una mamlaka ya kuitisha chochote na Mungu akafanya, kwa sababu ndani yako ipo hati miliki ya Yesu Kristo ambayo ni damu yake iliyomwagika msalabani. Tunaweza. Uwezo, mwanamke akiwa na uwezo wa maono, muogope sana. Mwanamke akiwa anatembea na maono, muogope, kwa sababu anaga kulia, anaga kulia, anaga kushindwa, anaga kukosa, anaga kukata tamaa. Ukiwa na maono yaliyo imara na yaliyo thabiti, huwezi ukalia, huwezi ukakata tamaa, kwa sababu unakijua kile ambacho umekibeba. Huwezi kukata tamaa kwa sababu unamjua yule ambaye umembeba ndani yako. Mwanamke ambaye ana maono na anayatamia vizuri, hawezi kumbeba mumewe ndani ya moyo, hawezi kumbeba mtoto ndani ya moyo, anambeba Mungu. Leo tutakufa, kila mtu anazikwa kaburi lake. Mumeo atazikwa huku, wewe utazikwa, haijalishi mmezikwa kiwanja kimoja. Kila mtu anazikwa kwake, na kila mtu Alifanya ya kwake. Wengi tunasahau Mungu, tunalilia mapenzi, tunalilia mahusiano. Sio sawa. Leo unalia, unamwacha Mungu kwa sababu ya mume wako. Eti mume wangu mimi ni mlevi, kwa hiyo ili niende sawa na mume wangu, acha na mimi nikalewe ili tuishi pamoja. Funga, ishi pamoja na Mungu. Omba, ishi pamoja na Mungu. Omba, ishi pamoja na Mungu. Ukifunga ukaomba ukaishi pamoja na Mungu, yule mumeo Mungu atamtengeneza tu unavyotaka. Mungu anamuumba upya, anamtengeneza. Kwa nini? Uliamua kuishi na Mungu na Mungu akaamua kuishi na wewe. Kwa hapo kunakuwa kuna partnership kati yako wewe na Mungu. Mungu hawezi kukuacha ukiwa partner wake hata siku moja. Wengi tunasahau, tunafuata ambayo tunayaona. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwingine. Ni namna gani unaweza kuitunza thamani yako na kuwafundisha wengine? Mwanamke ni mtu wa thamani, tunatambua. Ni sisi tu tunajifanya sio wa thamani, lakini mwanamke ana thamani kubwa sana mbele za uso wa Mungu. Tuliambiwa wako wapi wanawake waombolezaji? Mbona hawakusema wako wapi wanaume wanaoomboleza na kulia? Kwa nini iliandikwa kwamba wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza na kulia? Kwa sababu Mungu aliutambua umuhimu wa mwanamke. Alitambua nguvu aliyoweka ndani ya mwanamke. Tunamlaumu Adamu. Oh, Adamu Eva alimdanganya. Alimdanganya wapi? Kwa Eva alienda, Eva ni shetani? Hapana. Alishushwa pale naye kwa kusudi. Na ndio maana ikaja yule kwamba mwanamke ni msaidizi. Baada ya Eva kuwepo lile eneo. Ni namna gani unaweza kuitunza thamani yako na kuweza kuwafundisha wengine? Ni pointi yangu ya kwanza. Kama unataka kuwa mwanamke wa thamani, unataka kuwa mwanamke wa thamani ambaye una uwezo wa kumcha Mungu, tafuta maarifa. Tafuta maarifa ya kuweza kuitunza hiyo thamani yako. Hakuna thamani inayokuja bila kutunzwa. Leo unakalia hichi kiti, kilitunzwa. Kuna viti vina miaka 10 humo ndani, vimetunzwa. Ndio maana mpaka leo unakalia. Atakuja mwingine atavikalia kwa sababu vilitunzwa. Tulijua thamani ya hicho kiti tukakitunza ili wengine waje wakikalie. Ndivyo mwanamke ambavyo unatakiwa. Jitunze thamani yako, uwe mfano kwa mwingine. Wewe thamani yako uijui, jirani yako ataijua thamani yako? Haiwezekani. Jitambue kwanza, alafu jirani yako naye akutambue baadaye. Unakuwaje mfano kwa wengine kama wewe mwenyewe hutaki kuwa mfano? Unakuwaje wa kuigwa kama wewe hutaki kuigwa? Sisi ni barua. Kuna wimbo zamani uliimbo wanasema sisi ni barua. Sasa wewe barua, thamani yako hujui kwamba mimi ni barua, natakiwa nikae ndani ya bahasha, nisiwe nje ya bahasha ndio nipeleke sehemu fulani. Unakaa nje ya bahasha ni nini? Hujui thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaenda. Imani yako ni jambo la muhimu sana, na ukiamua unaweza kuifanya imani yako kuwa jambo la lazima. Imani yako ni muhimu sana, na ukiamua unaweza kuifanya imani ni jambo la lazima. Imani sio jambo la kubembelezwa. Imani sio jambo la kulialia. Kuna mtu analialia ili aonewe huruma. Kuna mtu analialia anafikiri ndio imani. Hapana. Imani yako wewe ni namna gani ambavyo unaweza kuilinda, ni namna gani ambavyo unaweza kusimama na kulisikia neno la Mungu, imani yako ikaimarika. Imani ifanye jambo la lazima.
Mtu anapitia changamoto, anakuja anahudumiwa, anatoka kama alivyo. Kwa nini? Hakuifanya imani yake kuwa jambo la lazima. Unapokuja una tatizo, ifanye imani yako kuwa jambo la lazima. Ile imani hata aje mtu aina gani, asiitikise wala kuibomoa. Asiitikise wala kuibomoa, kwa sababu ni jambo lako la lazima na umelifanya kuwa la muhimu sana. Shetani anapoingia kwenye maisha ya mtu, anavunja imani. Anakuambia usimwamini yule mtumishi. Yule mtu anakutolea madhaifu. Mtumishi amesimama, unaweza kumcholachola mpaka unamvua nguo pale amesimama hivi. Shetani ndivyo alivyo. Akishakufanya hivyo, ina maana huwezi hata kutamkia milioni 100, huwezi kukubali, kwa sababu ulikataa kuitunza imani yako kwa njia ya lazima. Tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya hivyo vitu, kwamba tunaona watumishi watu wa kawaida sana. Tunaona watumishi ni watu ambao anatamka tu neno kama kwa akili zake. Atamke kwa akili zake. Ni Mungu ameweka kitu ndani ya kinywa cha mtumishi. Ni Mungu amemtuma. Ni Mungu amemwambia, hebu mnyanyue yule kijana. Hebu mnyanyue yule kijana atoke hapa, aende mahali pengine. Kwa nini? Mungu anatupenda. Mungu anatupenda sana. Ifanye imani yako kutenda yaliyo mema ni sehemu ya thamani yako kama mwanamke. Ifanye imani yako kutenda yaliyo mema ni sehemu ya thamani yako kama mwanamke. Imani ulionayo inatenda mambo gani? Inajielezaje mbele za watu wengine? Imani sio kuja kumheshimu mchungaji, sio kunyenyekea waumini. Imani yako wewe inatendaje kwa wengine? Inatendaje kazi kwa wengine? Wewe una imani, yule mtu mwingine anaona mema gani kupitia ile imani ambayo wewe tayari unayo, wewe tayari ambayo umeilinda. Sasa huyo ambaye hajawahi kuilinda imani yake, inamfanyia mema gani ambayo yeye yatamfanya na wewe aitamani hiyo imani ambayo unayo ndani yako? Mtaani mkorofi wewe, mgomvi wewe, mwizi wewe, mzinzi wewe, sio nani wewe. Sasa imani yako inafanya hapo mema ama inafanya mambo gani? Hayo mema, hayo niliyataja yote utayaona mema kwenye akili zako kwamba haya ninayofanya ni mema, lakini kwenye ufalme wa Mungu hayo sio mema. Takiwa utengeneze uwe mfano bora kwa watu ambao wamekuzunguka. Leo ukikatisha sehemu wasema ya amepita fulani hapa, huyu mama huyu alifanya 1 2 3, huyu mama alifanya vile na hivi. Kwa nini? Imani yako ilifanya mema, na mema ndo mbegu. Tunaambiwaga ubaya una mbegu. Kama ubaya una mbegu, mema nayo pia yana mbegu. Tena mbegu ya mema ni nzuri sana kuliko ya ubaya, kwa sababu ubaya, ukipanda mbegu ya ubaya, wote mnakufa, waliopanda na anayepokea. Lakini ukipanda mema, tunabaki kuwa hai ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi kusudi la kuumbwa kwetu. Hivi wewe ni mwanamke alafu uishi katika kusudi ambalo Mungu amekuumba nalo. Sisi wanawake tumeumbwa kwa kusudi la Mungu. Tumeumbwa, ninatakiwa tuishi na kusudi la Mungu. Lakini sisi tunaishi nje ya kusudi. Je, mimi waga najiuliza, je, mimi leo nilosimama hapa nisingekuwa naishi ndani ya kusudi la Mungu, ningeweza kuwaokoa watu wangapi? Ningekuwa naishi nje ya kusudi, nisingeweza kumwokoa mtu hata mmoja. Nisingeweza kumsaidia mtu hata mmoja kumleta mbele za Mungu. Simaanishi kumwokoa kwamba mimi ndo Mungu namuokoa, hapana. Mimi natumika na Mungu kuweza kumwokoa yule wa nje ambao yuko nje ya kusudi la Mungu. Wanawake tunaishi nje ya kusudi la Mungu. Tunaishi tunavyotaka sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi kwenye kusudi, linaelezea zaidi thamani yako. Linakuelezea zaidi thamani yako. Ukiishi kwenye kusudi, linakuelezea kabisa thamani yako. Uhitaji kwenda kuelezea kwamba unaniona mimi ni mchungaji, mimi si ni apostle, mimi ni nani. Hapana. Lile kusudi lenyewe linaonyesha wewe ni nani. Linaonyesha wewe ni mtu wa namna gani. Ukiwa ni kahaba, ukiwa ni mlevi, kusudi la ulevi wako ndio litakuonyesha jinsi wewe ulivyo. Lakini ukiishi kwa kusudi la Mungu, huhitaji kuweka lebo, huhitaji kuvaa chochote kwamba mimi ni mchungaji, nimesema Bwana hapana. Mungu mwenyewe anakutambulisha kwamba wewe ndio mteule wake. Mungu anakutambulisha kwamba huyu mnayemwona ndo mpaka mafuta wangu, huyu ndo mteule nilomchagua kwa ajili ya kusimama na taifa la Tanzania, kwa ajili ya kusimama na wamama wa Tanzania. Na mteule wa kwanza ambaye amepewa kulimiliki taifa ni mwanamke. Tunashindwa. Esther alikuwa nje ya kusudi. Alipokumbushwa alirudi akasema, kumbe nilitakiwa nifanye hivi ili kuweza kuwatoa hawa wawe salama, waweze kuendelea na maono yao ambayo Mungu ameweka ndani yao. Sisi tunashindwaje? Na sisi ni kina Esther. Leo tuko hapa kama Esther alikumbushwa na Mordekai. Leo tuko hapa na sisi ni kina Mordekai. Tunawakumbusha wamama wa kanisa hili kuweza kutambua uwepo wa Mungu na kuweza kuifanya kazi ya Mungu. Tusikae kinyonge, tusikae kizembe. Hakuna kushindwa. Hakuna kushindwa. Mtu anayekubali kushindwa hajaamua kupigana vita. Ukiwa umeamua kuipigana vita, huwezi kukubali kushindwa. Huwezi kugaragazwa ukaangamizwa, kwa sababu unakuwa umezivaa silaha za Mungu. Umezivaa silaha za Mungu mahali popote na utatembelea nazo kwa mahali popote. Kutembea na silaha tunaogopa. Unasema mimi nitabeba Biblia nikiwa kanisani, lakini kumbe Biblia unaweza ukatembea nayo popote pale na ukafika ukaongea na mtu ambaye hajui Biblia akaijua kupitia wewe. Hii Biblia Jumapili tu Jumapili, Jumapili Jumapili. Siku nyingine kabati ama begi ndio linasoma Biblia. Kufunga na vidonda vya tumbo. Nitafunga mfungo tu baba ambaye atautangaza. Nitafunga mfungo utakaotangaza madhabahuni tu. Yaani umeweka limit ya mfungo. Na kati kumbe kufunga ni moja ya kuitengeneza imani yako. Ni moja ya kuyatengeneza maono yako. Kuna vitu haviwezi kuenda mbele pasipokuwa na juhudi, pasipokuwa na maarifa, pasipokuwa na utayari wa kufanya hivyo vitu. Kila kitu kinahitaji utayari. Hasa mabinti, narudi kwenu. Mtu anapokuongea na wewe, unapoenda kule loji, anakuvuta au unaenda mwenyewe? Ndio utayari huo ambao, ina maana utayari huo ndio nauzungumzia. Kwamba kwa Mungu utayari una, lakini huko ukivutwa duniani, chapu, tukutane loji ya namba ngapi, nini nini nini, haya twende. Utayari. Je, huo utayari ambao tunaufanya huko, kwa nini tusiufanye kwenye nyumba ya ufalme wa Mungu? Tuko wachache. Kwa nini? Kwa sababu tumelala. Tumelala, tuna utayari. Tuna kazi ya kulaumiana, tuna kazi ya kulaumiana. Lakini shida ni moja, hatuna utayari. Mtu mwenye utayari hawezi kumlaumu mtu hata siku moja. Mtu mwenye utayari hawezi kulalamika. Mtu mwenye utayari hawezi kulaumu. Atachukua hatua na kufanya kile kitu ambacho anatakiwa kukifanya, ambacho kitaleta manufaa mbele za Bwana. Hatuna utayari. Tunalalamika. Tunalalamika. Kwa nini? Hatuna utayari.
Nilikuwa mahali huko watu wanalalamika kanisani. Oh, mimi nitaka niwe mwenyekiti, mimi nitaka si niwe si nani. Kwa Mungu kuna hivyo vitu. Hata nakumbuka kuna kikao tulikaa juzi, nikamuuliza mwenyekiti, kwa Mungu kuna vikao kama hivi tunavyokaa humu ndani? Hakuna. Shida hatujitambui, hatujielewi. Ukijielewa huwezi kumlaumu mtumishi, huwezi kumlaumu muumini mwenzako, huwezi kumlaumu mtu wa aina yoyote. Utasimama na aliyokuleta kwenye ulimwengu, utaishi kwa kusudi ambalo amekuletea mahali hapa. Tutaishi kwa kusudi. Lakini leo huko hapo unaogopa, unasema hivi mgeni kaja, nikimwambia we mgeni hivi na hivi, unachangamoto, unaanza kujiogopa. Jaribu. Watanionaje? Usiangalie nani atakuonaje, angalia Mungu ananionaje na ananichukuliaje. Ukiangalia nani ananionaje, mbele utapasikia kwenda mbele utapasikia redioni. Lakini ukitaka kwenda mbele usisikilize kelele. Wanakuambia miruzi mingi inampoteza Mungu. Sasa sikiliza miruzi, unapotea. Wengi tunasikiliza kelele sana, tunamwacha aliyotuleta. Tupigeni kelele za Mungu, tumtafute Mungu, tuwaambie watu habari za Mungu. Maono yako unayalea wapi? Unayalea kwa kelele? Unapanda mbegu gani? Tunapanda mbegu mbaya sana kwenye makanisa, kelele. Tunapanda mbegu mbaya, na mbegu mbaya siku zote inamea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu inasema jua unachotaka ili usiishie kupokea chochote. Jua unachotaka ili usiishie kupokea chochote. Kuna wakati inakupasa ujue unataka nini kwenye maisha yako. Unataka nini kwenye ufalme wa Mungu. Kuna wakati unatakiwa ukae na Mungu. Mungu, mimi nataka 1 2 3. Lakini ndani ya kuomba 1 2 3, una imani yako ya kutosha, unaishi ndani ya sheria za Mungu, unatembea na Mungu kwa ukamilifu. Ndipo utajua kile ambacho unakitaka. Unaishi ujue unachokitaka. Hata leo Mungu akashuka hapa, anakwambia wewe mwanangu, unataka nini? Unanyamaza. Unataka nini? Mwishoni unaweza kumwambia mimi nataka mke. Lakini kumbe Mungu pale hakusudia mke, hakukusudia mchumba. Mungu alikukusudia kitu kingine. Mfalme Selemani aliulizwa anataka nini? Akamwambia Mungu anataka hekima. Niwe na hekima ya kutosha. Mungu akampa zaidi ya alivyoomba. Kwa nini? Alipoulizwa hakuwa na mashaka na kile anachokiomba, kwa sababu alijua anachokitaka. Lakini sisi hatujui tunachokitaka. Tunalawama, tunalalamika, tunaenda hivi, tunafanya hivi. Tujueni tunachokitaka, tutauona ufalme wa Mungu wenye nguvu. Ukijua unachokitaka huwezi kupotea, kwa sababu Mungu ataweka ndani yako maarifa, ataweka ufahamu mkubwa, ataweka kukujaza vitu vingi, kwa sababu ya utambuzi wa kujua maono yako yanataka nini. Kuna mtu anafika mpaka miaka 100, miaka mingapi, ajui anataka nini hadi leo. Analaumu ndugu, hawanipendi, wananichukia. Wakufanye nini? Leo mtu unamwita hapo, unamwambia unakuona una maisha magumu, nikupe biashara gani ufanye? Mimi hata sijui. Sasa huyo ajui anachotaka. Tujue tunavyovitaka mbele za Mungu. Tujue tunavyovitaka kwenye ufalme wa Mungu. Tumepewa watumishi hawa hapa, tuwatumie bure, hatuwalipi mshahara, hatuwafanyi chochote, tumepewa bure. Kwa nini? Wasapoti vile ambavyo tunavitaka viweze kufika kwenye mikono ya Mungu. Mtumishi, nimejenga nyumba yangu, imeishia hapa, haiendi. Mtumishi okay, najua huyo anachokitaka. Ni rahisi, lakini akikuangalia na wewe ndani yako uko vizuri. Tunaweza tukaomba ile nyumba Vile ilivyo msingi ndio ikaibomoka msingi wote mpaka kiwanja. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe tunakuombea ujue unachotaka. Sasa tutaiombeaje nyumba inyanyuke? Tunaomba sisi inyanyuke, lakini Mungu anasema huyo mwenyewe hajijui. Ili anijue, acha na hii nyumba niisambaratishe, ili aweze kunijua na aweze kujua anachokitaka. Kwa kuna wakati tunapoteza vitu, tunateseka kwa sababu Mungu anatutengeneza, anatuboresha tujue tunataka nini. Anatutengeneza tumjue yeye ni nani katika maisha yetu. Tunaogopa, yaani wengi hatupendi umaskini, hatupendi kufilisika. Unasema kwa Mungu tunasema hakuna kufilisika. Je, hicho ambacho kinapotea kwenye maisha yako kinafilisika, ulikipata kwa njia gani? Kwa hiyo kuna wakati ili Mungu afanye na wewe vizuri, lazima kile ambacho ulikipata kwa njia mbaya kiondoke, kiishe kabisa. Anafanya usafi ili alete vipya vitakavyodumu kwenye utukufu wake. Hatutaki kupoteza. Kwa nini? Tunatamani utajiri, alafu hatujui utajiri ni wa nini, hatujui utajiri umetoka wapi, ni kwa nini tunautaka huo utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwa kijana, kuyaishi majira yako kijana kwa usahihi. Kijana, unaishi maisha majira gani? Unaishi katika nyakati za namna gani? Unaishi vipi? Kuna vijana wanaotumia wakati wao, wanaotumia muda wao vibaya. Kijana anautumia muda wake kwenye pombe. Kijana anautumia muda wake kwenye mambo ambayo yasiyompendeza Mungu. Kijana hana muda na Injili. Kijana hana muda na Mungu kabisa. Yeye ana muda na mambo yasiyompendeza Mungu. Kijana, unautumiaje ujana wako? Unautumiaje ujana wako? Tumeambiwa vijana wanaolewa tu na mishangazi. Sasa huyo mshangazi mwenyewe sio kama kijana ndo anamfuata, na sisi wenyewe tunawafuata vijana. Mama unaenda unamuona kabisa ni kijana, tatizo lako la kwenye ndoa yako unamletea mtoto wa mwenzio. Kwa nini? Umekosa hekima. Unampa mtoto watu laana. Huwezi kutembea na mtoto wa watu. Mtoto ni mwanao umemzaa. Leo unaenda kuwa mtupu kwa mtoto wako. Yaani sio mwanao unamwona ni mtoto wa mwenzako, lakini ni mtoto wako. Kijana, uache. Huwezi kwenda kuona utupu wa mzazi wako. Ni laana. Kuna wakati mnatafuta ndoa hamuoi kwa sababu mlitembea na wamama watu wazima, mlijipa laana wenyewe. Tembea na mama, unategemea nini? Wewe unafurahia ndani yako kibinadamu, lakini kwenye ulimwengu wa roho umeharibu mambo yako mengi sana kwa kutembea na yule mama. Umeharibu mfumo wako wa maisha. Tunaona ni sawa, lakini si sawa. Unafurahia yule mwanaume ana hela, yule baba lina hela, yule mama lina hela. Unafurahia hela, lakini baadaye yako ni mbaya zaidi kuliko zile hela ambazo umezipata kwa wakati ule. Baadaye yako ni mbaya. Kuna wamama wengine wako ni wajane, siongelee kwa ubaya, wamefiwa na waume zao labda na magonjwa ya ambukizi. Kijana, kwa tamaa zako, yule mama anakwambia mwanangu, 1 2 3, unaingia kwa kufuata magari yake na nyumba yake. Baada ya miaka miwili tunaanza kukuchangia hela kanisani. Anahitaji dawa, maana dawa nasikia zimezuiliwa, anahitaji dawa. Kwa nini? Ulisikiliza akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, unapotezewa muda kwa sababu umechagua kuchezea wakati ulionao. Kijana, unapotezewa muda kwa sababu mwenyewe umechagua kupoteza wakati ulionao. Hivi huyo mama mpaka anakuja anakaa na wewe miaka 3 4, ulikubali kwa akili zako, akukupeleka mtu. Ulikubali kuchezea wakati wako. Ule wakati ambao unauchezea ungeutumia kumtafuta mtu aliyo sahihi kwenye maisha yako, ungeutumia kumtafuta aliyo bora ndani yako, lakini wewe unaspendi na mtu ambaye sio nani yako, Sio umri wako. Yaani wewe huwezi kumuoa. Hivi mama ana miaka 50, unategemea watoto wangapi? Hata mmoja. Sana sana kama ana mitoto, kwanza hiyo mitoto yake mikubwa tukukuita wewe baba ni kazi. Watakukunja, watakupiga. Hawezi kukuheshimu kama baba, akurespect kama mzazi. Tuache vijana, mabinti kutembea na wazee, tuache. Sio sawa. Tunawavua nguo baba zetu. Yaani tunawavua nguo wazazi wetu. Kiukweli mimi mpaka hapa nimefika katika maisha yangu, kabla sijaolewa nilimwambia Mungu, sitaki kumwacha mwanamke mwenzangu akalia kwa sababu ya mimi nimemharibia maisha yake ama ndoa yake. Nilikataa hicho kitu. Mtu asilie kwa sababu yangu. Mtoto asilie kwamba baba yetu yupo kwa fulani kwa sababu yangu. Hicho kitu nilimwambia Mungu, naomba uniepushe, sitaki. Wewe kwa nini umtese mtoto wa mwingine kwa sababu ya maslahi yako, kwa sababu ya faida zako? Kwa nini? Sio sawa. Kuna mwanamke analia, mshahara ukitoka ndani ya nyumba, mume wake anapeleka kwa kimada. Kuna wakati kwenye ndoa tunaishi kama polisi na mwizi. Hey, tunaviziana. Yaani huyu akiharibu tu ni nani? Akifanya hivi hivi. Kwa nini? Tunashindwa kutambua majira sahihi, wakati sahihi. Tunachezea vijana wakati. Baadaye umri unaenda, mnaanza kuwasumbua watumishi. Mimi mpaka sasa hivi sijaoa, mimi mpaka sasa hivi sijaolewa. Kumbe tatizo ukutaka kusikiliza unayoelezwa na watu. Ulikataa ushauri wa watumishi, ulikataa kusikiliza maneno ya Mungu. Kila siku yanahubiriwa, vijana ishi hivi, tembea hivi. Kwenye Biblia kuna sheria kabisa. Lakini hatuishi, tunaishi nje ya sheria, tunaishi kwa utaratibu wetu. Tutavuna tu. Haleluya. Mambo ni mengi, muda pia ni mchache. Kijana, usipoujali wakati wako, hakuna atakayejali. Hivi wewe mwenyewe unashindwa kujijali, nani atakujali? Nani aje akuangalie wewe shida zako wakati yeye mwenyewe ana za kwake? Jali wakati wako. Angalia unaweza kuujali vipi wakati wako. Unaweza kufanya nini kwa huo muda ambao Mungu amekupa kwa hichi kipindi. Mshukuruni Mungu, mna neema, mpo kanisani. Nyinyi mliopata neema kanisani ndio mfano mzuri nje. Nyinyi ndio barua, nyinyi ndio mabango ya Yesu. Lakini leo mlioishi kanisani, nyinyi ndio mmekuwa mabango mabaya. Mabango mabaya. Kuna wakati unapita huko, mimi kuna sehemu unapita mtu anakuambia, hivi kwa nini watoto wachungaji ndio walezi? Kwa nini watoto wachungaji ndio wazinzi? Inaumiza. Inauma. Unaambia wewe mama, yule mchungaji watoto wake wote, huyu kahaba, huyu sijui nini, huyu nini. Ni nini shida? Inaumiza. Na ukiangalia mzazi, umejitahidi, umefundisha mtoto, unamueleza, unaongea naye, lakini yeye amechagua hili kutokukusikiliza. Mtu mpaka anaingia kwenye hayo mambo, amechagua kutokusikiliza mtu yoyote. Sasa muwe na masikio ya kusikia, na hilo sikio lisiwe la mwilini, hilo sikio liwe la ndani. Sikio la ndani ndo linaamua hatima ya kesho yako. Sikio la nje haliwezi kuamua hatima ya kesho yako hata siku moja. Sikio la ndani ndo linaamua kesho yako iweje. Binti, una boyfriend, una mwaka wa 5 wa 6, umefanya bosheni zaidi ya 18. Na hizo bosheni unafanya uko ndani, unaishi na boyfriend wako na girlfriend, unaishi nyumba moja. Yule mwanaume anakuwa, ukiamka tu asubuhi, nina mimba. Katoe. Muda kuona mimi na wewe bado. Sasa Hivi yule mwanamke kila siku katoe, katoe, muda wangu kuona mimi na wewe bado. Ukifika huo muda, yule ana yai hata moja mle tumboni? Ana yai hata moja? Hana. Aya, sasa akiwa lile yai hana, we muda wako umefika, utaanza kumwara tena, nataka mtoto. Anamtoa wapi wakati mlishirikiana ukamwambia muda bado mtoe? Anampata wapi? Mtoto yupo sijui hospitali gani katupo wapi? Mabinti, tusijiharibu, tusijirahisishe. Mwanaume anapokuwa kama alipanda mbegu, mbegu ya mchicha ama nini, asitegemee kwamba atatoa dagaa mchele. Hapana, anatoka mtoto. Yule mtoto ana haki kama watoto wengine. Kwa nini mnafanya michezo ambayo si salama? Na mnajua kila mtu hana muda na mwenzake. Sio sawa. Tulia, jitunze, wakati wako ukifika. Yule anayesema wakati wake bado, kila mtu aishi kwake akisubiri wakati wake. Huo wakati bado, tusiishi pamoja. Ndoa tunajaribia wenyewe kutokuolewa. Una ni tabia yako binti, kiburi. Kwenu sahani unafanyaga hivi. Afu umeenda kukaa na mtoto wa watu. Unaidai mimi naishi kama mke. Wewe. Kwa sababu yule kijana anapenda kukujua madhaifu yako muda wote. Kwa hiyo anajua kabisa nikioa na wewe huyu ni mwanamke wa aina gani? Anajua hili tatizo. Anakujua. Ufui, uoshi vyombo, upiki. Upo umelala geto. Mimi ugali kweli. Mimi nakulaga chips kwa babako pale. Ulipata nini? Alafu baadaye mchungaji, mimi siolewi. Matatizo ya kutokuolewa mnatengeneza wenyewe. Unaishiji na mtoto, unaenda kuishi kujifanya kama mke. Yule kijana anakusoma tu, sio mjinga, ni timamu. Unaishi na kijana mwenye miaka 30 40, ni timamu. Ufui, washi, mazoea. Ujue kwenye maisha ya mahusiano kuna kitu kinaitwa mazoea. Mkishazoeana pale, unamchukulia mwenzako naweza nikamwambia chochote. Unajisahau kama hujaolewa, hata barua haijaenda kwenu. Unasema yaani baby, baby. Kumbe pale uko training pale. Uko training, uko kwenye majaribio. Akikuona sahani unasogeza hivi. Shika. Anachukua zile pointi maxi. Siku ya mtihani sasa ndio tunapata majibu. 0 chini ya 0. Sio 0 chini ya 100, 0 chini ya 0. Ufai kwa kulumangia, ufai kwa chochote, hata kwa kuungwa. Ufai kwa sababu umejirahisisha, umempa kukujua mapema. Na ndio maana tunasemaga mtoto toka kwenu vizuri, wazazi nao wafurahia, tumeozesha mtoto wetu. Tumemwozesha mtoto wetu, kijana wangu anaoa. Na mimi leo nakaa mahali nasema yes, Edwin anaoa. Nafurahi. Nafarijika. Mzazi unapotoka nyumbani kwa heshima, anafurahi sana. Lakini ukijipeleka kwa unavyotaka wewe, kuna vitu unavikosa. Unakosa baraka za mzazi. Unakosa baraka za mzazi. Kwa sababu mzazi, kwa sababu tu ndio ushafanya uharibifu, atasema sasa nifanyeje? Ndio hivyo tena, aja na mimba hapa. Tunaumiza wazazi. Mimi naongea kama mzazi, naumia. Yaani hakuna mtu mbaya ambaye napenda kumuelimisha kama anayeharibu maisha ya mtoto wa watu. Hilo somo siongeaji hapa, hata kwangu nawaambia jamani, msije mkamuumiza mtu. Yaani hakuna kitu kibaya kama mtu aliye kwa ajili yako, aliye ulimharibia maisha yake. Unakaa na huyo binti miaka 10, na yeye binti kajiachia kwako miaka 10, kajiharibia mwenyewe kwa vitabia vyake ambavyo alipaswa hivyo vitabia. Olewa, vionyeshe ukiwa umeolewa. Wewe hujaolewa unajionyesha kwa watu. Tuna tabia tukienda unaacha kanga ili mwenzangu akija ajue humu kuna mtu.
Tunahamiaga wenyewe, tunahamia kistaili, unaacha kanga, alafu kesho utaacha sio kiatu. Maana yake nini? Eti unamdhibiti, akija mwingine akiona vile ageuze. Kakwambia nani anageuza? Vile viatu vitawekwa mvunguni, ile kanga itakunjwa, itawekwa inapotakiwa kuwekwa, na inaweza hata isiwekwe inapotakiwa kuwekwa. Akaambiwa nimekununulia hii uvae. Ukijaga huku naona unapata tabu, huna kanga, tumia hiyo hapo. Wewe unaona umedhibiti. Hakuna cha kudhibiti. Jirekebishe, jiweke muonekano wa mke, jitengeneze, uwe kijana mzuri, uwe mke bora, uwe mume bora wa baadaye, kwa sababu yale maisha mnayotengeneza sio maisha yenu, mnatengeneza maisha ya kizazi chenu cha baadaye. Yaani tunakosea sana, tunajuaga ndoa ni ya watu wawili, tunasahau kama katika ile ndoa kuna vitu vitazaliwa mle. Vile vitu vikizaliwa vinaishi kwa namna gani? Vinapata elimu gani kutoka kwa mama na baba? Kwa hiyo kuna wakati mwanaume mwenye akili anaogopa, jamani, nimeoa mwanamke anasogeza sahani hivi, mtoto wangu atafanyaje? Ataweka mguu kwenye hotpot. Kwa hiyo hapa nimepigwa, mama, safari njema. Baadaye unakwambia aliniacha ghafla tu. Sio ghafla, unataka kuacha ghafla kwa sababu ulijiachia kana kwamba ushaolewa, lakini ukasahau uko kwenye chumba cha training. Ukasahau kama uko kwenye chumba cha training. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayomkwamisha kijana kwenye ndoto zake. Vijana tunakuwa na tabia ya kuiga sana. Tunapenda kuiga mifumo ya maisha ya watu wengine. Ujikubali. Kijana kujikubali ni tatizo. Kijana uwe ni wa kike ni wa kiume, kujikubali hatutaki. Tunaiga mifumo ya watu wengine. Uwezo wewe wa kuvaa nguo za 200,000 huna. Wewe uwezo wako ni kuvaa nguo za 3,000 ama za 1,000. Unataka ufanane na yule anayevaa nguo za 200,000. Utafanya nini ili wewe upate nguo za 200,000 kama yule? Lazima ufanye mambo ya ajabu. Ukimfuata yule anayevaa nguo kwa 200,000, atakupa ushauri. Atakwambia mimi hizi nguo umeziona, ninamiliki mzee fulani wa kampuni fulani, ndo anayenifanya mimi nakuwa hivi. Kinachofuata na wewe unaenda kupata mzee kama yule. Si umekubali kuiga? Kama umekubali kuiga, utaiga kila kitu. Hatupendi kuishi maisha halisi. Nakumbuka mimi kipindi niko binti, shemeji yangu aliniambia, na dada yangu akaniambia, ogopa sana mwanaume anayekuonga 100,000 kwa siku. Akaniambia huyu hakutakii mema. Akamwambia ni heri yule anayekupa 3,000 kuliko yule anayekupa 100,000. Kwa nini? Tofauti hapo tunaiona wapi? Tunaishi mabinti kwa vijana, hatutaki maisha ya kawaida, tunataka maisha ya gharama. Mimi kile kimatendo kinanisaidia nini? Kile kijitu chenyewe kinapata 5,000 10,000. Mimi nataka mwanaume wa 200,000 au 300,000. Wa 300,000 mtengeneze wa kwako. Wa Mungu sio huyo unayemtaka wewe. Huyo unamtaka wewe wa milioni 3 sio wa kwako. Wa Mungu ni huyu wa 2,000 wa 3,000 ndo wa Mungu. Sasa sisi hatutaki wa Mungu, tunataka tunaowatengeneza sisi au wa mamilioni wa malaki. Hapo ndo tunafeli mabinti wengi, vijana. Hatuwezi kupata ndoa kwa hizo tabia, kwa kudharauriana, kwa kudharauriana. Kanisani humu kuna vijana, kuna mabinti, hatuna ndoa. Tangu alipokuja yule kaka sio ni nani alioa hapa akaondoka zake, hatujawahi kuozesha. Mshajiuliza tatizo?
Msimsingizie. Nyie wenyewe kuna laana mnajua mlipozitoa. Lakini ni kwamba kuna vitu tunavifanya yani ambavyo vinatufunga. Lazima tujue ni vitu gani ambavyo vinatufunga. Haiwezekani yule mtu unafika mahali, wewe binadamu gani hata usisalimiwe? Haiwezekani. Sasa tunakaa hapo, unaenda kumng'ang'ania mwanaume sasa wa kidunia huko. Huyo mwanaume sasa anavuta labda bangi, sio ana matatizo yako hivi. Kwa hiyo ule mlima matatizo yake ule, inabidi ujitahidi ule uanze kupromosha moja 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 mpaka umpate unayemtaka wewe, na wewe unavuta unga, kwa sababu utachoka. Yaani maana kusema unavuta unga utachoka. Kwa sababu gani? Utachoka. Ukichoka utaona bora tufanane ili tuweze kutimiza tunayoyataka. Si umembadilisha kila siku unasugua goti mpaka yeye anaota nani huku sugu. Huyu Mungu mbona anisikii? Hakusikii. Mungu anakusikia. Shida ni wewe, sikio lako ndo alisikii. Kuna wakati tunawapigia magoti wanaume hapa tunaomba ambao sio wa Mungu, sio waliobeba kusudi. Ndio tunang'ang'ania, ya kwambia Mungu yule bouncer bouncer yule. Mungu hajakugea bouncer, Mungu akugea mtu yuko hivi mwembamba. Sasa umtaki, unamlazimisha Mungu akugee bouncer. Haiwezekani. Alafu kwa sisi, ili somo la kwa sisi ambao Mungu ametupa neema tumeokoka. Unajua sisi tuna vitu ambavyo tumevibeba. Tuna makusudi ndani yetu ya Mungu. Tuna kazi za Mungu. Kila mmoja aliyoko humu ndani ana kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Kwa lazima upate mtu chaguo ambao mtaweza kutenda ile kazi ambayo iko ndani yako. Ukimchukua mwanaume ambaye hajui kusudi ambao umelibeba, atakuangusha. Kwa sababu yeye aishi ndani ya kusudi. Hapo kuna mawili, akuangushe uanguke, uende kuishi kwenye kusudi lake, ama akuangushe uanguke na akakuacha vile vile. Ili kulinda kusudi, inatakiwa upate mwanamke ambaye ataweza kulinda kusudi la Mungu ambao liko ndani yako. Unampata kwa namna gani? Omba. Sisi shida tunataka ambao hawana makusudi. Wengine humu tunaona wamepinda sura zao, wamefanyaje, yani wa humu ndani. Usimkosoe mtu. Huyo mwenye sura iliyopinda ndio Mungu amemweka sasa abebe kusudi lako muishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uvivu. Watu wengi wanakwama kimaisha, wana sifa ya uvivu. Vijana ni wavivu kwa wa kike na wa kiume. Kinachowadumbukiza vijana mabinti kwanza kwenye maisha ya mahusiano na watu wengine ni uvivu. Watu wakubwa, watu wenye hela, ni uvivu. Kwa maana akili yake imekuwa kwanza, akili tu inakuwa imegoma kufikiri. Mvivu wa akili, mvivu wa kila sehemu, kwa sababu mtu ambao unaweza kujipambania, unaweza kujihangaikia, huwezi kwenda kukaa na limama ambalo lishakongoloka huko. Huyo mama ana miaka kama 45 huko 50, kashakula huko vyakula, wewe anakuja kukulisha mabaki. Sio sawa. Tunajizolea vitu vingi, tunajifunga wenyewe. Kuna ndoa tunafunga bila wenyewe kujua. Kila mtu unayekuwa na mahusiano naye kama ni mzee ana maagano naye ya kwao. Ndio ulifunga, unatembea na lile mzee, kumbe umetembea na kijiji kizima cha kwao. Hey, unakuta yule ndo kiongozi wa maagano. Yaani kwenye familia kuna mkuu, yule ndo mkuu wa maagano. Kwa hiyo ukiwa na yule sasa, kijiji kizima kimekuta. Wewe unajiona nikiamka nimechoka, kumbe kijiji. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye ndoa kijana, unatakiwa ujue wito wako, kwa sababu kila mtu Mungu ameweka wito ndani yake.
Sasa ule mimi ninachozungumzia hapa, nagombana na vijana wa mama, uwito. Tusiue uwito wa watu ambao tumepewa. Leo sisi hapa tuna ndoa miaka 20, 30, tuliheshimu wito. Tumesapoti kile kitu ambacho Mungu, mimi sikupewa maono ya kufungua kanisa. Mume wangu amepewa maono. Sikukaa nyuma, nikasimama nikasapoti kile ambacho Mungu alikiweka kwa mume wangu ili tuweze kusimama. Tulipewa kazi ya kukomboa taifa na nchi zote. Sasa ni aibu kijana wa humu leo ushindwe kusimama kwenye nafasi yako inavyotakiwa. Ni aibu sana ukaonekana unafanya vitu vya ajabu kwa ajili ya faida yako binafsi. Inaumiza. Na yaani natamani kesho na kesho kutwa ama mwakani hata mwaka gani tufungishe ndoa humu ndani. Watu waoane humu. Lakini unafika unauliza yule yuko single, yule single. Sasa double nani? Kwa double ni mimi na baba na Pastor Dave. Aibu. Kiukweli hapa mimi niseme wenye ndoa wasimame. Tusimameni, niko serious, wenye ndoa. Tusimame wenye ndoa. Tuhesabuni. Tuko wanne. Picha ipi? Picha gani hapa? Wakuoa wapo? Wakuolewa? Shida. Ela. Kuna wakati Mungu anakutaka uwe na mahusiano na huyo mtu anayepata 1000. Kuna wakati huyo anayepata 1000, baraka zake ziko kwako. Wewe utakapokubali kuolewa na yeye, 1000 inakuwa milioni 1, inakuwa milioni hivi. Wengi wanaamini mimi nimeolewa nimekuta nyumba kubwa. Hapana. Mimi nimepanga chumba kimoja. Tumeanza kwenye chumba kimoja na kitanda na godoro. Lakini kwa sababu tulikubali kujengana na kutengenezana, Mungu akawa pamoja nasi. Tumevuka, tumevuka mpaka leo hatulipi kodi. Lakini mtu anasema hakuna. Nyie hapana. Kiukweli mbele ya Mungu nimesimama madhabahuni. Tulianza na chumba kimoja na sufuria 4. Mnapika, kama kuna vitu vingi unamwaga hiki unafanya hivi. Lakini zile sufuria 4, njoo nyumbani kwangu. Nina sufuria za kulisha hadi watu 100. Nilikubali kuanza chini. Nilikubali kuanza chini. Kuna milima, kuna mabonde, yaani chini hapa kuna kuteleza, kuna kuanguka, kuna kusimama, kuna kulala kabisa. Lakini je, kusudi lako ni nini? Unataka ufike wapi na huyo mtu? Unataka muwepo wapi? Simamia lile kusudi. Usiogope umaskini wake, usiogope kuchakaa kwake. Huyu mwanaume anavaa nguo mwaka mzima, atanipeleka wapi? Kuna wakati atavaa suti na hataivua, atavaa miaka yote. Unajiuliza, mume wako ni profesa? Hapana, ni fundi tu, fundi wa, lakini ulimkuta na nguo moja. Kwa nini ulikubali? Kwa tukubaliane, tusidharauliane. Kweli mimi nawaambia tusidharauliane. Na huko tunapotoka, nilikotoka nilikuwa simjui Mungu, lakini baada ya kumjua Mungu nilijua vitu vingi. Kuna siri ya mambo mengi unapomjua Mungu. Mungu ana namna nyingi sana za kukufikisha mtu mahali panapotakiwa. Shida nyingine, sababu ya kutokupata ndoa, tunapambana kimwili. Tunapambana kimwili. Unapotumia nguvu nyingi kupambania ndoa, Mungu huwa anakaa pembeni. Mungu anakaa pembeni. Sababu akili yako wewe unaona inaweza. Akili yangu mimi ndio inaweza kunipa ndoa.
Unaitumia akili yako, ile akili yako kuna muda inajaa, haiwezi kufikiria chochote, haiwezi kufanya chochote. Kwa hiyo utakazana tu, yani nakwambia ni unatumia akili. Mungu akiona unapambana kimwili, Mungu anakaa pembeni, anakuwa ni mtazamaji. Kwa sababu ukutaka kumshirikisha, ukutaka kufanya vile ambavyo anataka yeye, anakaa pembeni anakuangalia, anasema ngoja tuone. Kuna mahali anaenda kuangukia. Na kweli unaenda unaanguka, afu unarudi, yani Mungu mimi yule kaka kwamba kanifanya mpaka nimekuwa chongo. Kwa nini? Ukuitambua thamani yako ambayo Mungu alikuweka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakaa pembeni. Kwa hiyo kuna kujifunza kuomba, kunyamaza na kumpa Mungu muda ashughulike na changamoto zako. Kuna wakati tunapita hizo changamoto, hatuombi, hatufungi, tunaongea. Yaani kuna wakati kama mtumishi aliyopita sema tunaongea sana. Kwa kuna wakati huyo mchumba mwenyewe anaona huyu unamuoa mzalamu nani, lakini kumbe hapo wewe kabila lako ni zuri tu la kistaarabu, lakini tabia ambayo iko ndani yako ndio inayokuharibia. Unaongea sana. Kuna sehemu ambayo unatakiwa unyamaze, wewe unazungumza. Sehemu ambayo unatakiwa uzungumze, wewe ndio unanyamaza. Huwezi kupata kitu. Kuna sehemu mwanaume anatamani, yaani mpo uchumba, mtu anaweza akaja kwambia hivi, tukifanya biashara ya haya maua unaonaje? Itatoka hiyo hela usingenipa, nikaenda saluni, kwani wewe si nini nini? Sasa wewe unataka nini? Unataka ndoa? Unataka vitu? Bwana Yesu asifiwe. Kingine, tengeneza tabia. Tengeneza tabia yako, na pia uwe ni mtu mzuri wa kukubali ushauri. Vijana wengi hatutaki ushauri. Ukishaingia kwenye mahusiano kwamba mimi huyu nishampenda, huyu ndo wa kwangu, huyu mimi ndo kila kitu, yaani uelewi. Hata aje ashuke hapa nani akwambie wewe huyu mbaya, haiwezekani, nimesema ndo huyu huyu. Kwa kuna wakati ushauri sio ushauri wa kila mtu. Kuna wale watu ambao Mungu amewapa hekima ya kushauri vizuri. Kuna watumishi wa Mungu utawafuata watakushauri. Kuna mambo mengine, unajua kuna vitu vingine wengi tunaamini vinataka maombi. Kuna wakati mwingine kuna mambo hayataki maombi kabisa, yanataka kusikia neno tu la mtu. Kuna mambo yanahitaji ushauri. Kuna wakati una tabia mbaya hazihitaji maombi. Hivi kuna wakati wewe ukipika mboga unadokoa unakula, una hivyo mpaka nyama kilo moja mpaka ikifika muda imeiva iko robo. Sasa hapo unahitaji nini? Hapo unahitaji nini? Ushauri kwamba kuna tabia ni kwamba uache, kwamba mimi ninakula nyama, wewe acha kula, acha kudokoa mboga, hiyo ndio tabia yako. Sasa maombi, mimi nimeombewa, sijui kumbe sio kuombewa, swala ni wewe kubadilika. Unaishi na rangi ngapi? Unaishi moyo wako una nini? Una tabia gani? Kuna issue ni za kubadilika tu. Wewe mume wako karudi usiku matusi. Akirudi anagonga, nimekwambia hivi sikufungulie, na ndo yani, na unafunga kwa kumkomesha, ni asikie kitasa kinalia hivi kabisa. Sikufungulii. Kodi umo umelala huja kulipa kodi hata buku. Kodi kalipa yeye na umemlaza nje na umemtukana. Hizo ni tabia. Haimaanishi mtu akiwa muovu ni mlevi, ni mpokee. Mpokee. Wewe si ni Mkristo, si umeokoka? Si una nguvu ya maono ndani yako? Maono yako unaenda kuyatumia wapi? Kanisani kwa watu ambao wameokoka wenzako? Yatumie kwa mumeo ambaye hajaokoka, ili na yeye amjue Mungu. Lakini kumfungia mlango sio suluhisho, kumtukana sio suluhisho, kumlaza chini sio suluhisho. Na wamama tunakosea, tunawatukana wanaume mbele ya watoto zetu. Mtoto hawezi kumheshimu baba yake hata siku moja.
Kwa sababu mama ndo waga ni headmaster. Mama yeye ndo mwalimu mkuu wa watoto. Kwa hiyo siku zote tabia za mtoto, ukimwona mtoto ana tabia ujue ni kwa mama yake. Kweli? Ndio maana baba anasema wamama wanaharibu watoto. Ni ukweli, tunaharibu watoto. Kwa sababu mume wangu mimi tangu asubuhi yupo kazini saa 11, anaonana na watoto saa 3 usiku. Kuanzia hiyo saa 11 mpaka saa 3 usiku kuna nini hapa hivi? Si mambo mengi sana. Nimemfundisha mtoto mambo mangapi? Tumegombana na baba chumbani na kuja sebuleni naambia mtoto, baba yako kazidi. Baba yako anakwambia tunapanda chupa. Kumbe baba ndo kamfanya hivi. Mtoto naye analibebea bango. Kesho tunazeeka, baadaye watoto wetu walisi vitu vya maana, wanalisi laana. Mtoto analisi baraka kwa sababu gani? Hawezi kulisi baraka, umempanda vitu vya kumchukia mzazi wake. Mzazi anaposononeka, mtoto anafanikiwa. Yaani mimi ni mama, mimi naangalia wengi. Anakwambia ni mama yangu tu, mama yangu tu. Yaani nikinunua gari wa kwanza ni mama. Asemi ni baba. Kwa nini? Tulipanda mbegu mbaya. Kuna mbegu tunapanda sehemu ambayo sio sahihi. Ukiotesha mavuno, ukiotesha mbegu msimu wa mavuno unapata nini? Msimu wa mavuno ndio unapanda. Kwa kweli Mungu atusaidie. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Kwa sababu mashoga tunawatengeneza wenyewe. Wasagaji tunawatengeneza wenyewe. Tunasema kwa sababu unaposema usitembee na mtoto wa fulani yule ni msagaji. Kwa nini? Yule hakuzaliwa msagaji, hakuzaliwa shoga. Kuna vitu tu, unajua kuna vitabia mzazi unaweza ukavichukulia vidogo mtoto anavifanya, ukashindwa kumkemea ukaona ni vya kawaida. Lakini kumbe kuna haja ya kumkanya mtoto. Unapoona tabia yoyote ni tofauti, mkanye, kwa sababu zile tabia zinazoanza utotoni ndizo zinakuja zinachipua mbegu mbaya. Na ile mbegu mbaya, kumbuka anavyoharibika mtoto wako, haribiki wa kwako tu, unaharibu watoto wengine. Yaani anaharibu kizazi cha wengi. Wewe angalia boarding, unampeleka mtoto wako yuko sawa kabisa. Mwaka wa kwanza atarudi vizuri, wa pili unaanza kuona kuna vitu anabadilika. Ukiona hivyo chukua hatua mapema. Kuna mambo mengi sana huko nje sana. Wazazi tujitahidi sana sana sana, wamama ndio tunakaa na watoto, kuwalea watoto kwenye misingi mizuri. Mtoto anataka aiba kitu cha mwenzake, kakwambia kirudishe, mwambie mchape, twende, rudisha. Tabia inakuwa. Mwenyezi Mungu awabariki.